Habari ambayo tunapata ni kwamba kuna baridi ambayo inakuja na upepo mkali kutoka zile sehemu za Uganda. Wanasema inatoka huko kwa Ushek, sijui Ushek ni wapi. Only way ya kuscare away hiyo upepo yenye inakuja ni kama imetumwa ni kupiga mangoma. Nimeona watu wakipiga mabati, wanapiga mabati, pita hivyo ni mapepo fulani yanakuwa yametumwa. Yes.
Sasa kule Tanzania haya mambo yamekuwa sana.
Ndio.
Kuna sehemu pale inaitwa Bumbo Uganda.
Yes. Bumbo ama Bumba?
Bumbo Uganda ni sehemu ambayo imekuwa known sana kwa mambo ya majini na mapepo.
Bumbo. Ndio.
Sasa hiyo upepo imekuja na visanga fulani. Kuna wazee ambao walikuwa zamani walikufa. Kuna siku fulani upepo ulikuja pale Nom City ikang'oa paa la duka pale Nom City. Pepo pia ukipiga sufuria ambayo ilipika sima ya juzi ama ilipika sima chai ya juzi, hufai kuiosha hiyo sufuria. Ona. Sasa
So chenye unajaribu kusema, mbinu moja ya kuweza kufukuza hii upepo ambayo inatoka mji wa Uganda Bumbo ni kupiga zile sufuria ambazo zishapika ugali.
Piga vitu vichafu vichafu yani.
Hamjambo nyote watazamaji wa Mzima Wells Studios. Kwa majina naitwa Abel Kibet na niko hapa eneo la Mlima Elgon tayari kuwaletea yale ambayo yameweza kujiri. Habari ambayo tunapata ni kwamba kuna baridi ambayo inakuja na upepo mkali kutoka zile sehemu za Uganda. Wanasema inatoka huko kwa Ushek, sijui Ushek ni wapi. Hiyo baridi inakuja, nasikia ni kama imetumwa na inakuja ikiwa na upepo kali na wanasema the only way, wakazi wa hapa Kapsokwony wanasema the only way ya kuscare away hiyo upepo yenye inakuja ni kama imetumwa ni kupiga mangoma. Nimeona watu wakipiga mabati, wanapiga mabati, wengine wanapiga masufuria, wanajaribu kugonga gonga ati kusukuma. Nasikia hiyo baridi ni yenye imetoka huko Uganda na ikipita hivyo ni mapepo fulani yanakuwa yametumwa. Sijui kama ni ukweli. Na hapa anayeniunga ni mwenzangu wa Mzima Wells ambaye kwa sasa ametoka eneo la Nom City Nomorio. Atatueleza ni kwa nini inaitwa Nom City. Yes, welcome on board Mzima Wells. Karibu.
Yes. Asante sana.
Umesikia maneno ya hii baridi ambayo inatoka Uganda. And the only way ya kuifukuza nasikia ni kutumia nimeona watu nasikia wamegonga mabati, wanapiga majerican na sufuria. Unaijua?
Kabisa. Mwanzo hiyo story nimesikia, wajua sasa kabla sasa mimi niishi nije pale Nom City.
Yes.
Tumekuwa pale Tanga. Pale Mwanza.
Yes.
Sasa kule Tanzania haya mambo yamekuwa sana.
Ndio.
Sasa kuna babu yangu fulani kama wamtambua jina ile ambao wanamjua.
Yeah.
Sitamtaja hapa.
Ndio.
Kwa sababu mambo ya wazee hawezi kumtaja pale kwa mitandao nini, wanaogopa sana.
Mambo ya wazee ni sawa, hiyo tutakuruhusu hiyo.
Sasa mambo ya upepo pale Uganda, kuna sehemu pale inaitwa Bumbo Uganda.
Yes. Bumbo ama Bumba?
Bumbo Uganda ni sehemu ambayo imekuwa known sana kwa mambo ya majini na mapepo.
Bumbo. Ndio.
Hata pale usiku kilala lazima kutokea rabsha pale ni nini?
Rabsha rabsha.
Pepo pepo pale.
Na tunasikia mfumo moja inakuja kama baridi.
Kama baridi.
Kwa hiyo baridi kuna nini?
Sasa hiyo upepo imekuja na visanga fulani. Kuna wazee ambao walikuwa zamani walikufa. Sasa unajua pale Bumbo Uganda kuna sehemu pale kwenye anga. Unajua huku juu kuna barabara kule juu.
Yes, ile barabara ya ufagio ama ni gani?
Hata ndege zikipita huku juu kuna barabara ambayo inapitia.
Kuna barabara zingine ambazo zimetengezwa.
Unajua kule juu kuna milima huku juu.
Ai, ndio nasikia mara ya kwanza, maybe tuambie zaidi.
Kuna milima huku juu, hata ndege ikipita haipiti tu popote tu.
Ndio.
Kuna
Ya ndege najua, inafuata airline.
Ni hivyo hivyo. Unajua ni ndege inatumia nini upepo kwenda.
Ndio.
Sasa hizo pepo pia za Bumbo zatumia nini njia fulani kupita.
Aha.
Sasa zile pepo nakwambia ziliko kule Tanga. Kule Tanga nimekuwa kule, nimezaliwa kule, nimejua mambo haya jinsi ambavyo yanafanyika. Sasa kuna upepo unapita kule njia na ikija pale Bumbo Uganda inatafuta mahali ambapo itatulia.
Ndio.
Sasa ikifika pale sasa unapata sasa watu wanapiga nini? Wanapiga vitu pale.
So hizo ngoma, hizo makelele ambazo zinapiga, nimeona watu wanapiga mabati, wengine wanapiga masufuria. Hizo kelele ni za nasikia tukikaribia hiyo baridi pia unaweza
Inaweza kubeba. Inaweza kubeba. Kuna jamaa pale na Morio Kenya pale Nom City pale yuko na duka, wale ambao wanajua wanamjua jamaa.
Nom City.
Kuna siku fulani upepo ulikuja pale Nom City ikachukua duka, Ikang'oa paa la duka pale Nom City.
Duka.
Sasa ilipoing'oa sasa ikabeba pale ni unajua sasa ni anauza mattress pale. Wale ambao kwa pale wanajua hiyo story ya
Nom City, watu wa Nom City wanatambua.
Waseme kama nazobisha ama ni ukweli.
Sawa sawa.
Upepo ulikuja pale ukabeba paa pale ikachukua hadi mattresses. Ndugu yangu nakwambia mattress ilienda bana.
Unasema baridi iling'oa, baridi iliweza ikang'oa kutoka sehemu ya juu, pepo Kimbunga.
Si baridi, upepo ule kimbunga. Wacha baridi, upepo kimbunga. Sasa ilibeba pale sasa hiyo mattress ikachukua, wajua Sendera?
Najua Sendera vizuri.
Ikapita pale Sendera. Inapaa tu kule juu tu. Sambosho ikapita Kamneru, ikaenda Kapkateny. Hivyo hivyo nakwambia kama ungekuwa pale kwenye mattress, free lift hiyo, free ticket. Free lift hiyo bana.
Mambo ya ajabu haya, mambo ya ajabu haya, mambo ambayo anaweza kuyasikia mtazamaji wa Mzima Wells Studios ni ya kwamba baridi ambayo yaliweza ni baridi kali kutoka mji wa Bumbo.
Pepo kimbunga, nakwambia kimbunga.
Kimbunga ni lugha ya Tanzania, lugha ya Tanzania, lakini nasikia inatoka sehemu ya Bumbo, Uganda.
Bumbo.
Wewe mtazamaji wa at Mzima Wells, tuambie unayatambua upepo hayo kutoka maeneo ya Uganda, na kama unayatambua ni mbinu gani ambayo watu wanaitumia kuifukuza hiyo baridi ambayo wanasema yana nini?
Upepo na pepo. Unajua sasa upepo ni jina pepo. Ina pepo.
Pepo.
Sasa ile pepo kutoka wapi?
Ndio, pepo kutoka Bumbo, Uganda.
Bumbo Uganda. Hapo sasa ndio central headquarter ya majini na pepo zote. Sasa zinakuja wapi? To the west ama huku ni east. Huku ni east, eh?
East, huku ni east.
Mashariki.
Yes.
Sasa ile na msitu ilikuwa inatoka wapi? Mashariki ikielekea wapi? Magharibi.
Magharibi.
Sasa ya Bumbo ni hatari ndugu yangu.
Sawa sawa, mtazamaji wa at Mzima Wells Studios, habari ndio haya ambayo umeweza kuyapokea. Wewe hapo ambapo ulipo, tueleze unajua upepo huo ama baridi hiyo kali ambayo inatoka mji wa Uganda, na kama unajua madhara yake ni gani na ni mbinu gani tunaweza kutumia kufukuza hizo baridi. Una yapi ya kuongezea?
Sasa nasema bado story haijaanza bana. Story haijaanza.
Sawa sawa.
Hati yapi kuongezea na sijaanza story bana.
Ndio, Sawa sawa.
Story sijaanza bado. Sasa ule upepo sasa ukija, lazima watu wajipange sasa.
Ndio.
Sasa manake wanaanza kupiga zile pale vyombo pale, sufuria zinapigwa, basin. Sasa watu hukosea. Watu hukosea.
Namna gani ukose kwa njia gani?
Wewe kupiga tu vyombo vyote tu, unapiga tu sufuria, unapiga tu mabeseni.
Ndio.
Lazima utafute sufuria ambayo imepika ugali ya juzi.
Ndio.
Ukipiga hiyo sasa, hiyo pepo inajua kwamba imepigwa nini pale. Ile sufuria ni nini?
Sufuria ya ugali wa juzi.
Ya ugali wa juzi. Sasa unapata mtu anapiga tu pepo sufuria tu ya safi tu.
Hiyo sio njaa, hiyo sio njaa.
Si njaa ndugu yangu.
Ama sio njia moja ya kufukuza ama kuleta umaskini.
Pepo sasa ukipiga sasa hiyo zinatembea, inahisi kwamba sasa zimekula, zimeshiba. Unaona? Ni kama sasa umeulisha.
Ndio. Ndio.
Umeona zile inaitwa libation ile unamwaga, sema kama unakula, mababu wanakula.
Ndio. Ambayo ya ndio.
Sasa pepo pia ukipiga sufuria ambayo ilipika sima ya juzi ama ilipika sima cha ya juzi, hufai kuiosha hiyo sufuria. Unaona? Sasa
So chenye unajaribu kusema, mbinu moja ya kuweza kufukuza hii upepo ambayo inatoka mji wa Uganda Bumbo ni kupiga zile sufuria ambazo zishapika ugali.
piga vitu vichafu vichafu yani. Sufuria chafu, sani pale chafu chafu, kama ni beseni chafu chafu yani. Unajua pepo na mambo chafu hawapendi.
Ndio.
Wana wanatoka wanaenda.
Mbona wengine wanapiga mabati nini?
Haifai hivyo sasa, haifai kwa sababu sasa hii kitu mtapiga hivyo kila mwaka. Nakumbuka mnamo tarehe 9 mwezi wa 4 2009 nikiwa pale shule ya msingi pale Akademia iliyobarikiwa.
Ndio. Wapi? Hebu,
Pale Nom City hapo, the biggest school on the mountain, Nom City pale, Akademia iliyobarikiwa, Blessed Academy, shule kubwa hiyo.
inaitwaje? Ndio.
Tukiwa pale shule ya msingi, watu wakapiga bana, tuko pale shuleni bana. Watu wakapiga bana na vitu na shangaa tu. Kuna nini? Upepo unapita kule juu, wanapiga vitu ndugu yangu. Sasa shida ni moja kwamba nyinyi mnapiga vitu ambavyo havifai kupigwa.
Ndio. Mtazamaji wetu wa Mzima Wells, tueleze ni vyombo gani yafaa vikuwe vinapigwa. Vipi bwana? Kuna jamaa mdogo hapa.
Ona mzito wangu hapa amekuja pia tupige story pamoja.
Manze. Manze.
Ni sawa tu. Vipi?
Mpe tu, mpe. Hiyo ilikuwa itilafu kidogo ya kimtambo na tumerudi tena. Ulikuwa unatueleza yale maneno ya baridi shadidi kutoka.
Sasa nawaeleza jinsi ya kufukuza haya mapepo kwa sababu nyinyi mwapiga vitu ambavyo havifai kupigwa.
Ndio.
Ndio maana yake mtapiga hivyo kila mwaka. Baada ya miaka 5 mnapiga vyombo. Baada ya miaka 10 na sasa zile pepo zikija bana hazikuji tu hivyo hivyo tu.
Ndio.
Wewe muone kifika pale kule mlimani kule, si kila mahali
Kwanza ikifika mlimani inakuwa mzito na inaanza kuwa na vumbi na inakuja masaa ya usiku peke yake.
kabisa. Kabisa.
Kwa nini anakuja usiku peke yake?
Usiku peke yake. Usiku ni wa shetani bana. Usiku ni shetani na adui saitani anafanya kazi sasa ngapi?
Ndio. Ndio.
Ni usiku sana sana. Kama hebu niambie, ikifika mwezi wa 6 kule mlimani.
Ndio.
Pale mlima Elgon.
Ndio.
Watu wanaanza kufa tu.
Ndio.
Wanakufa tu.
Na pia kuna njaa mingi.
Je, inakuja tu. Ndugu yangu, ushajiuliza kwa nini Mount Elgon ni mahali ambapo kuna paradise yani?
Rutuba iko sawa kabisa.
Ndio.
Mvua iko sawa kabisa.
Iko sawa.
Very green.
Maji ni safi.
Lakini kila mwaka kuna maji nzuri, maji kasa safi kabisa, lakini kila mwaka mwalia njaa.
Ndio. Ndio.
Do you know why?
Tueleze tu.
Kwa nini ndugu yangu?
Na ni kama uko na maneno mingi ya babu, tueleze.
Wajua kwa nini? Mahali kama kule Isiolo, mvua hainyeshi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Last year pale December nimekuwa pale maeneo ya Voi.
Ndio.
Tumetembea kule pwani Voi nini. Hii ni sehemu ambayo watu hawaoni mvua kwa miaka.
Hata wapandi mahindi, mahindi yao yote ni inatoka huku Mount Elgon, Trans Nzoia.
Hawapandi mahindi. Tembea kule maeneo ya Turkana kule, West Pokot kule ambao wamefika kule, sehemu ambazo hazioni mvua.
Ndio. Na watu wako na chakula, hakuna njaa, watu hawafi ovyo ovyo.
Watu wako sawa. Lakini maeneo ya Mount Elgon ni mahali ambapo kuna mvua safi kabisa. Along the years kuna mvua throughout the year. Haya, very green, rutuba iko sawa kabisa, very virgin land.
Mbolea, rutuba.
Lakini ndugu yangu, wajua kwa nini kila mwaka lazima mlie njaa kila mwaka?
Kila mwaka Kuanzia mwezi wa 5.
Tunasikia kwamba ati mahindi ya mwaka jana mkishavuna haikutani na mwaka huu, haikutani.
Kwa nini haikutani?
Mambo kama hayo ya Bumbo Uganda, mapepo yakija nyinyi mnapiga sufuria safi.
Mtazamaji wetu wa Mzima Wells TV, tueleze maneno hayo unapokea kwa njia gani, unapokea kwa namna gani? Kisa ambacho tunakizungumzia ni kile kisa ambacho baridi, upepo mkali unakaa kimbunga kutoka maeneo ya Bumbo Uganda, yanakuja yakiwa na nguvu, na jinsi moja ambayo tumeweza kuambia kufukuza na Mzima Wells hapa anatuambia ni sufuria ambayo ilipika ugali ya juzi. Ndio mbinu moja ya kuweza kufukuza baridi hayo. Wewe mtazamaji wetu wa Mzima Wells, ukipenda at Platform Talks, utatuambia namna gani, ni mbinu gani huwa inatumika kufukuza baridi hiyo kutoka Bumbo. Kufikia hapo nafikiri utatuongezea moja. kisha Ndio.
Mambo ni mengi ndugu yangu, Mambo ni mengi.
Ndio.
Acha niguzie mambo mawili ya mwisho.
Ndio.
Jambo lingine ambalo mtafanya nyinyi, mtazidi kufukuza haya mapepo kila mwaka.
Ndio.
Mkichimba choo.
Ndio.
Unapochimba choo, unachimba futi ngapi ndugu yangu?
12. 12 nafikiri ni mzuri. Karibu 20.
Hiyo ni mita ngapi kwenda chini?
Hiyo ni kama mita tuseme 100. Mita 100 hivi.
Sasa, shida hiyo sasa.
70, tuseme 100 ni kubwa, ni hiyo ni kisima cha maji. Tuseme mita kama mita 50 hivi Simba, ama mita 40.
Hivyo ndio yafaa, lakini hivyo hamfanyi hivyo. Unapata mtu anachimba choo, anachimba kama mita kama 5 tu.
Mita 100. 5 tu.
5 tu. Pepo zitakuja bana. Pepo zitakuja. Mapepo yatakuja kabisa pale.
Kwa nini? Kwa nini? Hiyo ni ya kushangaza sasa.
Lazima mchimba kisima kiende chini kabisa.
Kisima ama choo?
Vile choo nasema choo. Hii inaitwaje pit latrine?
Yes, pit latrine.
Lazima iende chini kabisa. So unapata mtu anachimba choo bana, anachimba choo mita 5.
Mita 5 kwani ni ya kaburi ama?
Mita 5 mji mita 6, hii ni choo. Pepo zitakuja bana. Mapepo yatakuja pale.
So himizo lako kwa wananchi na haswa wakazi ambao baridi kimbunga mkali kutoka ya maeneo ya Bumbo Uganda.
Wachimba choo. Wachimba choo Mlima Elgon, tafadhali.
Yes.
Wachimba choo Mlima Elgon wanafaa kufundishwa.
Yes.
Waende classes. Pit latrine 101 lessons wafundishwe.
Maajabu hayo, si choo tu ni choo, choo tu ni choo kama
Choo si choo. Naambia mambo haya msiposikiza kwa wale ambao wana ile knowledge hiyo, mtazidi kuumia sana kule mlima.
Choo, mi nikichimba choo yangu tuseme futi 6 hata 6. Si ni mimi tu natumia, ni choo tu, ni mali naweka.
Ndugu yangu, acha nikwambie, hata kwenye maandiko matakatifu Biblia, kitabu cha Wakristo, pale ambapo kulikuwa na ile tent pale wana wa Israeli, Mungu aliwaambia wachimbe choo kule mbali kabisa. Si karibu na pale tent pale, Mungu akija kuwatembelea anapata uchafu pale kule mbali kabisa.
So unamaanisha watu wa Mlima Elgon wanachimba choo?
Choo mita 5 hiyo, mapepo yanakuja bana.
Unajua huko ni mlima, ukianza kuchimba choo hivi unakutana na mawe.
Chimba hadi upatane na maji kule chini, chimba hadi upatane na jiwe kule chini.
Ndio, si mwamba huko tu juu.
Chimba kabisa hadi upatane na mwamba huko chini. Hivyo ndio inafaa.
So watu wa Mlima Elgon, mmesikia dawa ni kufanya nini?
Chimba choo. Watu wale ambao wanachimba choo, wachimbaji wa choo kule Mlima Elgon wapelekwa darasani.
Ndio.
Wakuwe professionals.
Choo mita 6, choo yafaa ianze futi ngapi kwenda chini?
Mita. Wacha mambo ya futi bana. Wacha mambo ya futi.
Mita ngapi?
Wacha mambo ya futi.
Mita ngapi kwenda chini?
30 meters kwenda huko chini.
30.
30 kwenda chini.
Hiyo ni kisima ya maji.
Yafaa hivyo.
Hiyo ni kisima.
Yafaa hivyo bro.
Hiyo ni kisima. Kwani ni maji wanataka?
Yafaa hivyo ndugu yangu bana. Alafu jambo lingine, so unapata siku hizi I think itakuwa jambo la mwisho hapa sasa.
Ndio. Ndio.
Kuna mambo ya mavazi pia.
Ndio. Mavazi ya kina nani haswa?
Akina dada, unajua wanaume hatuna shida sisi.
Kina dada ama kina? Ndio.
Waweza amka tu hapo nani yako tu pale kaptura nini uko sawa. Kina dada sasa kuna mbinu ambavyo unajua sasa miaka ikienda sana wanabadilisha mavazi hapa na pale, lakini sasa kuna ile mbinu ya kitambo ambayo ulilelewa ukazaliwa ukajua hivi na ambavyo wafaa kuvaa. Wapata siku hizi kina dada hawana kamisi bana.
Wameangusha kampuni ya kamisi.
Mapepo yatakuja sana bana kule Mlima Elgon. Mmeacha kamisi kwa nini? Zile za rangi ya kijani kibichi, za rangi za mayai hapo manjano.
Ndio.
Unapata wasichana siku hizi hawavai kamisi.
Ati rangi gani? Hebu rudia.
Manjano.
Ulikuwa umesema mayai.
Mayai. Si rangi ya mayai hii ina layman's language ndio elewe vizuri.
Kuna ile ilikuwa inaitwa shimizi, ilikuwa inatoka hapa hivi.
Ukisema manjano hataelewa. Hiyo.
Ilikuwa inatoka hapa juu na inateremka hadi huku chini.
Hadi kule chini. Sasa kuna hiyo ya kutoka juu, alafu kuna ile kutoka hapa kwenye kiuno hapa.
Yes.
Kina dada wasipovaa hizo mavazi, mapepo yatakuja tu bado.
Ndio.
Ile bomba ya Uganda na mtauzidi kumia.
Mapepo kama gani itawafanyia nini?
Mapepo yanakuja tu, bora hamzingatii zile mbinu ambazo za kitambo za mavazi kama kina dada, mapepo yatakuja. Mmesikia pale na nilisikia pale etwaje pale.
Wapi?
Pale etwaje kule ni phase 2 and phase 3. Kule Land B.
Land Beach ama Sigona ama
Ilikuwa hadi hebu niambie some few years ago, je, pale kwenye news pale kwenye TV uliona ama hukuona kesi pale za watu wanabeba mimba sana, wasichana wadogo wadogo wa primary school pale, mambo ya kuacha kamisi?
kuona nini? Ndio, niliona. Niliona hiyo. Hadi B wa by then rais alikuwa rais wa saizi alikuwa deputy president, Mrs.
Yes.
Rachel alikuja hadi kwenye kituo hicho.
Kabisa. Ilikuwa kwenye news ama hapana?
Ilikuwa kwa news, Mount Elgon mzima.
Watu hawazingatii.
Hadi mpaka saizi niliona senator, not senator, speaker wa bunge yetu Wetangula alikuwa akisema Mlima Elgon ndio inaongoza kwa visa vingi vya mimba za mapema.
Yaitwa early pregnancies.
Ndio.
Ni sababu mmeacha kuzingatia mavazi kama ya kamisi. Mapepo yakija, watu wanakuwa nini?
Ndio.
Washerati. Wadogo wadogo watu wanapata mimba.
So, ni umefungua kampuni yako ya kamisi ama
Kamisi nunua pale ambapo ipo tu. Kampuni zipo, nyinyi hamtaki kununua kamisi bana.
Habari wanaipata, habari wanaipata.
Naimiza wazazi, mababu, kina shangazi nani, ongelesheni watoto wenu wanunue kamisi bana.
Habari wameipata.
Hivyo hivyo na uipate vyema kabisa.
Mtazamaji wetu wa at Mzima Wells TV, habari ndio hayo, habari kemkem. Zidi kutazama, zidi ku tune in na tuambie unawatch ukiwa maeneo tumemaliza, tumemaliza, tumemaliza.
Kuna mengine ama niende sasa? Kuna mengine ama niende sasa? Kwa sawa sasa. Haya bana. Watu wazingatie bana.
Unaambiaje watazamaji wa at Mzima Wells na at Platform TV?
Watu wazingatie mambo ya kijamii sana. Kuna ile inaitwa order, the order in the universe.
Ndio. Yes.
Ikiwa disrupted, mambo yanaharibika.
Sikutaka useme yo. Unaambiaje watazamaji? Tumemaliza interview.
Sasa hukuniambia niseme.
Unaambiaje watazamaji wa at Mzima Wells TV?
Nawaambia kwamba watazamaji wote wazidi kutune in, waweza kutune in pale utuambie kwa maeneo gani, kwenye which pin location. Na kama kawa kama dawa mazee, the platform is the future. This is where we are going to mazee, for great news, for great updates, entertainment ni hapa ndani ya platform, eh?
Mtu akitaka, naona umevaa jezi nzuri kama yangu.
Kabisa kabisa.
Mtu akitaka kupata yeye anafanyaje?
Aingie tu pale kwenye DM, aweze kuweka pale location yake, size yake nini, atumiwe pale. Very very cheap. Sasa hizi baadhi iko na very very cheap. Very very cheap sasa hivi. Lakini as time goes by, waingie pale kwenye DM.
Pesa ngapi? Pesa ngapi?
Ndio sasa kusema hapo mwingine sasa ataogopa bana, hawezi ingia pale DM.
Waingie tu DM. Sawa sawa.
Waingie tu pale, mali na kufikia, delivery countrywide, eh?
Asante sana kwa wazo lako. Tuko na mmoja wetu hapa. Itakuwa vizuri sana pia akija kusalimia mashabiki tukifungia hii programu yetu. Hujambo, hujambo.
Sijambo.
Yes, kwa majina ongelesha watu wa Mzima Wells TV.
Hapo the platform unanijua kama Brian K.
The platform. Naambiaje mafans?
Mafans mi na big up. Nashukuru sana for the push. Hamkosi kufinya ile notification. Mkipata mnafinya mnaingia pale at the platform.
Salimia watu wawili at the platform.
Anasalamia pale Shaz mwenyewe.
Akiwa maeneo ya Syokimau,
Akiwa Syokimau ama Machakos.
Machakos. Huko ni Machakos County.
Masalamu pale kwa msanii wetu
McCarthy, Kelly McCarthy.
Kelly McCarthy pale akiwa ako wapi sasa?
Nom City.
Kwa Nom City pale, kwa ground. Ni hao tu.
Sawa sawa, asanteni sana wote mliotenga muda wenu kutazama Mzima Wells TV. Keep it at the platform.